Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuzidi kusalia nasi kwenye mchipuko wa K24. Basi tuendelee na ile safari yetu ya kaunti mbalimbali, tuelekee mkanda wa pwani kwenye kaunti ya Taita Taveta. Tunaye mwanahabari wetu John Mburia ambaye anatutaarifu kuwa kuna wasanii kadha wa kadha sasa wamejitokeza na wamejitosa kwenye kinyang'anyiro cha ugombeaji wa viti kadha wa kadha mwaka 2027. Mburia, kama unanipata, tutaarifu zaidi. Yuko katika harakati ya kujitayarisha, tutapata tu kumsikiza baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kama nilivyokuwa nikiwadokezea ni kuwa wasanii sasa wamejitokezea kadha wa kadha wakisema kuwa wao pia wanaweza kuwa katika kinyang'anyiro cha ugombeaji wa kiti kadha wa kadha, ikiwa ni mwakilishi wa wodi, ikiwa ni mbunge, vile vile pia ikiwa ni gavana, ama wakipenda pia wanaweza kupigania kiti cha uraisi kwa mwaka 2027, na wanaomba pia wapewe fursa, wanaomba wasikizwe. Katika harakati ama mazunguko yangu hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok, pia nilipata kuona kuwa wanauza sana sera zao kupitia mitandao hii ya kijamii ya TikTok, vile vile ya Instagram, vile vile ya kipindi kitabu cha Facebook, kwa sababu wasanii wanaona kuwa wana wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, kwa hivyo wanatumia fursa hiyo kuuza sera zao. Kwa hivyo pale ulipo, jitahidi upate kutegea sikio wasikie wanachokisema. Mwelekezi ananitaarifu kuwa bado Mburia yuajitayarisha. Kwa hivyo tutavuka na tutaenda kaunti ya Meru. Mtazamaji, kaunti ya Meru, serikali ikiwahusisha mashirika ya kijamii pamoja na serikali za kaunti wana mpango wa kipamoja wa kutamatisha jangwa la kifua kikuu nchini kufikia mwaka wa 2030. Tunaye mwanahabari wetu ambaye yuko uwanjani na atazidi kututaarifu zaidi.
Tumeweza kueleza kule studioni, tupo katika kaunti ya Meru ambapo ni jopo ama ni mashirika mbalimbali yakishirikiana pia serikali kuu na pia serikali ya kaunti, wizara ya afya pia inahusishwa. Kuna mashirika kama yale ya Center for Health Solutions, pia kuna Komesha TB. Ni juhudi za kipamoja ambazo ni za kuhakikisha kwamba katika kufikia mwaka wa 2030 kwamba gonjwa la TB ama kifua kikuu litakuwa limekomeshwa hapa nchini. Na nikiwa nimeketi kusikiza mengi ambayo tuliweza kufunzwa hapo awali kuhusu gonjwa la TB, ni kwamba wanaume wako katika athari kubwa ya maambukizi na pia athari za ili gonjwa la TB. Na bila kuongea zaidi, wako hapo watatueleza ni akina nani na wametoka mashirika gani na ni lipi ambao wanaola kueleza Wakenya kuhusu kujikinga na ili gonjwa la TB. Karibu hapa tueleze jina ni nani, tuko moja kwa moja K24.
Jina langu ni Evelyn Kibuchi, ndiye mkubwa wa shirika la Stop TB Partnership, shirika ambalo linafanya kazi na serikali kusaidia serikali kupigana na kifua kikuu. Leo hii tuko huku Meru kwa sababu tunataka kufanya kazi na waandishi wa habari ndio uweze kuhamasisha Wakenya kuhusu hii ugonjwa wa kifua kikuu ama TB. TB ni ugonjwa ambao unaathiri Wakenya wengi na Kenya iko katika list ya zile nchi ambazo ziko na kifua kikuu nyingi sana katika ulimwengu. Na Meru ni mojawapo ya zile counties ambazo ziko na TB nyingi katika nchini Kenya. Ndio sababu tumekuja hili eneo ndio tuwafunze watu na tufanye kazi na waandishi wa habari waweze kusomesha wananchi kuhusu kujikinga na kifua kikuu. Manake kama vile mwenzangu amesema, tungetaka kumaliza kifua kikuu by the year 2030.
Naam, tumeweza kupata kwamba wakati tuko kule uwanjani, tukiwa kule uwanjani tukiweza kuchukua habari, tunapata kwamba wengi wale wagonjwa wanazipitia dawa, wengine hawataki. Mnachukua hatua gani kama nyinyi wizara, ama ni hatua gani zinafaa kuchukuliwa iwapo mtu atayakaidi yale matibabu ya hii ugonjwa wa kifua kikuu? Sababu tuliweza kupata wengine wametiwa mbaroni.
Hilo jambo liko kwa sheria kweli, kukamatwa sababu umeweza kupata hili gonjwa?
Kukamatwa kwa watu ambao wameshindwa kumaliza dawa za kifua kikuu si sheria. Manake mwenye kushindwa kumeza dawa za kifua kikuu, yeye si mharimu, yeye si criminal. Kuna zile sababu ambazo zimemfanya ashindwe kumaliza madawa. Kwa hivyo lile jambo tunatilia manani ni huyu mgonjwa afanywe counseling, asaidiwe na wauguzi na familia yake mpaka amalize hizo madawa. Na kama ameshindwa kabisa, kuna zile hospitali tunaziita isolation ward ambayo anafaa akuwe admitted pale, akuwe katika chini ya muuguzi akimwangalia kila siku mpaka amalize madawa. Ile sababu tunahimiza hii ni kwa sababu usipomaliza madawa ya kifua kikuu, unaweka jamii zako, rafiki zako ama wale mnafanya kazi, unawatia kwa hatari ya kushikwa na hiyo ugonjwa. Ndio tunasema usipomaliza kwa nyumbani utapelekwa hospitali umalizie hapo.
Haya, naam. Na pia kuna daktari mwingine hapa nitaweza kumpisha pia aweze kutueleza wakati wanaweza kuwahudumia wale wagonjwa wa hili gonjwa la TB. Kuna dhana mbali ambazo wanafikiri, kuna jamii na watu wanafikiria bado hili gonjwa la TB kwamba ni labda ni laana ya familia, ni uchawi, urogi. Sijui ungekuja hapa pembeni, ungeweza kweli kama wewe ukiwa mfanyikazi wa afya, haya madai ni ya ukweli ama yapuziliwe mbali? Njoo mbele kidogo.
Bari, kwa kweli TB ni ugonjwa ambao unaambukizwa kutoka kwa watu kupitia hewa, na ni ugonjwa ambao umekuwa kwa miaka mingi sana, na kama mradi wa Tamatisha TB tukishirikiana na serikali kuu na serikali za gatuzi, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunawahimiza watu kuhusu ugonjwa wa TB, tunawaeleza jinsi ambavyo unasambazwa na jinsi ambavyo wanavyoweza kuhakikisha wanajikinga na kukinga wenzao kwenye ugonjwa.
Haya, naam, sababu muda umetupa kisogo, tutaweza kuwajuza watazamaji wetu yale mambo ya tajiri katika hii ujio wenu katika kaunti ya Meru. Tutaweza kuwapea kwa ile idadi ipo na kwa zile habari zinafuatia. So kwa hivyo kutoka hapa kaunti ya Meru sina mengi, narudisha mitambo kule studio. Jina ni Nelson Mutwiri.
Nelson Mutwiri huyo akiwa uwanjani kuzidi kutuhamasisha kuhusu madhara ya ugonjwa wa kifua kikuu. Na nafikiri kitu muhimu ambapo pale wameangazia ni kuwa kama tayari uko na ugonjwa huu wa kifua kikuu, hakikisha kuwa unakunywa dawa zako hadi mwisho, usiziache katikati, kwani ukiwa una hatari ya kuambukiza. Vile vile kuna hatari zaidi kwako wewe unayekunywa dawa nusu na kuacha nusu, kwani unaweza pata kitu kinachoitwa kifua kikuu sugu ama kifua kikuu ambacho kinakataa tiba. Kumbuka kifua kikuu, kuna muda kwenye historia ugonjwa huu ulitupatia shida sana, ulikuwa hauna tiba. Ilikuwa ukipatwa na kifua kikuu wewe na mizigo yako na nguo zako mwahamishwa. Lakini sasa hii mahali tumefika mwaka 2025, kifua kikuu kina tiba na ni ugonjwa ambao unafaa usitupatie matatizo sana. Kunywa dawa zako vizuri na utazidi kupoa. Zaidi ya hapo, mtazamaji, unataka nini zaidi eh? Tupumzike kidogo basi, turudi baada ya muda usiokuwa mrefu.